Haya bwana, wacha tujikumbushe juzi kwenye mchezo ambao Young Africans walicheza dhidi ya Tanzania Prisons, Bernard Morrison ndiye ambaye alikuwa gumzo na nafikiri mpaka siku ya pili yake yeye tulikuwa tukimzungumzia, ama yeye ndiye ambaye alikuwa akitajwa zaidi kwa soka safi ambalo aliweza kulionyesha. Mimi naweza kusema kwamba huenda Bernard Morrison akageuka kuwa mfalme kwenye kikosi cha Young Africans kwa namna ambavyo mashabiki wamekubali na kudatishwa na kile ambacho alikuwa akikionyesha ama kile ambacho ameweza kukionyesha kwenye michezo miwili tu ambayo amekwisha kuicheza mpaka sasa hivi. Morrison mwenyewe amezungumza baada ya ile kauli ya kocha Luc Eymael ambayo aliisema baada ya mchezo kumalizika, alinukuliwa ama alikaririwa akisema kwamba hapendezwi na hapendi kile ambacho alikuwa anakifanya Bernard Morrison cha kuweza kutembea juu ya mpira, na ile aliita ni kutokuwa heshimu ama ni kama kuwashushia heshima wapinzani ambao walikuwa wakicheza nao, wanazungumzia Tanzania Prisons, na akasema marufuku na hataki kitendo hicho kiweze kujirudia tena kwa Bernard Morrison. Anafahamu Waafrika wanapenda vitu vile, lakini kwa upande wake yeye hafurahishwi na vitu vile. Ilikuwa ni kauli ambayo aliitoa kocha mkuu Luc Eymael. Nimekukumbusha kidogo. Sasa wakati hayo yote yalivyokuwa yakiendelea, mhusika ambaye ni Bernard Morrison hakuzungumza ama hakuweza kusema jambo lolote na mara baada ya mchezo, lakini sasa siku chache zimepita, hatimaye amezungumza jambo japokuwa kwa sasa hivi naweza kusema kwamba huwaambii kitu chochote mashabiki wa Young Africans kwa sasa kuhusu ubora wa kiungo mshambuliaji, namzungumzia Bernard Morrison. Kwa sasa wanazi hao wa mtaa wa Jangwani wanasumbua kitaa kama vile anavyosumbua Bwana Ali Samatta kwenye vyombo vya habari hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa namna ambavyo amepokelewa Bernard Morrison na namna ambavyo mashabiki wamemkubali uwezo wake ambao aliweza kuonyesha kwenye michezo miwili tu ambayo ameicheza, lakini star huyo amefunguka kwamba kama si juhudi za mtu mmoja asingekuwa nchini, huku akimtaja aliyemfundisha mbwembwe za kucheza mpira katika style maarufu ya Shibobo ambayo ameapa kuwa hata iacha. Yani Morrison amesema kwamba staili hiyo hawezi kuiacha ama hato iacha. Katika mahojiano maalum ambayo alifanyiwa, Morrison anasema kwamba kwenye mchezo wa juzi ambao waliucheza na kwamba ujuzi wa kuchezea mpira kama alivyofanya katika mchezo wa kombe la FA dhidi ya Tanzania Prisons sio kipaji alichozaliwa nacho, bali alifundishwa na wachezaji wawili wa zamani akiwa Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Morrison huyo anasema mwenyewe kwamba waliomfundisha kuchezea mpira hivyo walikuwa Thabo Rakhale pamoja na Mahlatse Makudela Skudu maarufu kwa jina hilo, ili kuwapa burudani mashabiki wa timu yake. Mwenyewe amenukuliwa anasema hivi: sio kipaji changu, lakini hayo yote nimejifunza wakati nikiwa Orlando Pirates. Rakhale na Skudu ndio walionifundisha kuchezea vile mpira, na hii ni maalum kwa kuwapa burudani mashabiki wakati tunakaribia kushinda. Alinukuliwa akizungumza Bernard Morrison, mshambuliaji mpya ama mchezaji mpya wa kikosi cha Young Africans, akimzungumzia kuzuiwa mbwembwe hizo na kocha wake Luc Eymael. Morrison anasema kwamba anapofanya hivyo haina maana kwamba analenga kudhihaki timu pinzani, lakini kufanya ili kuwapa burudani mashabiki wa timu yake wapate cha kusimulia warudi hapo ambapo watakapokuwa wameketi majumbani kwao wakiwa wakitazama, wanakumbuka tu yale maajabu ya Morrison ya kutembea juu ya mpira. Wengine wanasema watu walishai kutembea mpaka juu ya maji. Haya, mwenyewe anasema mashabiki wanakuja uwanjani kuona timu yao inashinda, ndio maana wanalipa viingilio, lakini wanaponiona ama ninapoona timu inaongoza vizuri kuwa naona ni bora kufanya vitu ama kitu ambacho kitawapa burudani zaidi mashabiki wakienda nyumbani wakapate kusimulia zaidi, alifafanua ama alizungumza Bernard Morrison. Kocha Luki baada ya mchezo huo alionyesha kukasirishwa ama kutokupenda na kutokuunga mkono kabisa mbwembwe za Morrison, akisema kuwa ni kama kuonyesha dharau kwa wapinzani ambao walikuwa wakicheza nao siku ile. Nafikiri kocha yeyote hawezi kukubali hilo moja kwa moja. Namheshimu kocha wangu Eymael kwa alichoniambia, lakini kwangu nafikiri kuna kitu cha ziada natakiwa kukifanya kama mchezaji. Sidhani kama naweza kuacha, lakini itakuwa makini wakati gani nafanya hivyo ama ni kipindi gani ambacho nitaonyesha mbwembwe hizo ama nitakuwa nikiwapa burudani mashabiki hasa ambao wanakuwa wameweza kujitokeza kuja kushuhudia mchezo huo. Kwa hiyo Bernard Morrison amekiri wazi na kusema kwamba hawezi kuacha staili hiyo ya kuwapa burudani. Mwenyewe anasema ni kutoa burudani kwa mashabiki ambao wamelipa viingilio vyao kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo ama kwa ajili ya kuweza kumshuhudia. Watakapoenda nyumbani basi wapate angalau kitu chochote cha kuweza kusimulia na kusema kwamba anamheshimu sana kocha Luki Eymael, lakini hicho hatokiacha, lakini atafanya hivyo kwa kutazama kwamba timu ipo katika wakati gani, pengine inaongoza ama tayari imeshakwisha kupata matokeo ya ushindi, basi ataweza kuonyesha ama anaweza akafanya hivyo ambavyo alifanya. Huku nahodha msaidizi wa kikosi cha Young Africans amzungumzia Juma Abdul Mnyamani ambaye amesema kuwa uwezo alionao kiungo huyo Bernard Morrison raia kutokea nchini Ghana ni habari nyingine, kwani ana vitu vingi vya kipekee akiwa uwanjani ama anapokuwa akicheza kwenye mchezo. Yanga ambayo imecheza michezo 15 ya ligi ipo kwenye mbio za kuweza kuwania kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao wameukosa kwa misimu miwili mfululizo ama kwa wakati tofauti tofauti mara mbili, na msimu yote hiyo bingwa huo ulienda kwa watani wao wa jadi, na wazungumzia Simba Sports Club kwenye mashindano hayo ya ligi kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa hivi Young Africans imeshakusanya alama 28 ikiwa na tofauti na alama 13 ambazo ziko mbele ama Simba wako mbele zaidi, huku Simba ikiwa na alama 41 na tayari ikiwa imeshakwisha kucheza michezo 16. Abduli anasema kuwa kwa muda ambao wamekuwa na nyota huyo wamegundua vitu vingi ambavyo anavyo, jambo linalowapa matumaini ya kuweza kufanya vizuri ama kuweza kupiga na kupata matokeo ushindi kwenye kila mchezo ambao watakuwa wakiingia ama kwenye kila pambano watakalolicheza. Mnyamani amzungumzia Juma Abdul mwenyewe amenukuliwa akisema hivi: Morrison ni mchezaji mzuri na ana maelewano na wachezaji wengine wote wa Yanga. Kwa namna anavyokuja vizuri, tuna imani ya kuendelea kuwapa burudani mashabiki na kufanya vyema katika mechi zetu za ligi. Hana tabia ya uchoyo wa pasi na akiwa na kitu anawashirikisha wengine. Unajua tunaishi maisha ya kushirikiana. Kikubwa tunamwomba Mungu tufikie malengo yetu, mashabiki watupe sapoti kubwa zaidi. Hayo ni maneno ambayo alikaririwa ama alinukuliwa Juma Abdul, nahodha msaidizi wa kikosi cha Young Africans, wakati alipokuwa akijaribu kuweza kuelezea kuhusiana na Bernard Morrison, mshambuliaji huyo ambaye ametoka kwenye kikosi cha Young Africans na kuanza kuonyesha makali yake, huku akionekana wazi Morrison kupingana na tamko ambalo lilitoa kocha mkuu, namzungumzia Luki Eymael, lakini amesema kwamba anaheshimu na anamheshimu kocha wake kwa kile ambacho alimwambia, lakini atafanya vile kwa kutazama timu ipo kwenye wakati gani na inaongoza au vipi. Na kocha mkuu wa Yanga kama ambavyo unafahamu aliweka wazi na kusema kwamba hapendi kuona mchezaji wake Bernard Morrison akiwadhalilisha wapinzani wake kwa staili yake ya uchezaji ambayo aliweza kuionyesha. Na kauli hiyo ambayo Ilionekana aliitoa kwa ukali zaidi siku ya tarehe 26 alipokuwa akicheza kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo ambao ulimalizika kwa timu ya Tanzania Prisons kupigwa bao 2-0 katika kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambayo Yanga ilibuka na ushindi huo, na kocha akasema kuwa ameshaongea na mchezaji huyo juu ya aina yake ya mchezo ama uchezaji wake na kuita ni kuwadhalilisha wapinzani, na aliweka wazi kwamba hapendi na hapendezwi kuweza kuona mtu anawadhalilisha wengine. Akifanya vile Ulaya utafanyiwa tako ya hatari sana. Ukiangalia Liverpool, Mo Salah anaweza kufanya hivi, na alikuwa akijaribu kuweza kuuliza kwamba je, Mo Salah anafanya vitu kama hivyo? Akauliza pia je, Sadio Mane anafanya vitu kama hivyo? Mtu akamjibu hapana. Kwa hiyo akasema yeye ameshakwisha kuongea na Morrison na alikwisha kumwambia kwamba hapendi kile ambacho alikuwa akikifanya kwenye ule mchezo na kile ambacho aliweza kukionyesha, japokuwa mashabiki walionekana kupenda ama walivutiwa zaidi na aina ya uchezaji wa Bernard Morrison na kile ambacho alikuwa akikifanya kwenye mchezo uliopita. Sasa tusubirie tuweze kuona pia kwenye michezo mingine ambayo itafuata na kasi ambayo amekuja nayo Morrison. Kiuhalisia ameonyesha ni mchezaji mzuri kwa sababu kwenye michezo miwili ambayo amekwisha kuicheza amechangia kupatikana kwa amepiga pasi za mabao pasi 4 mpaka sasa hivi ambazo ameshakwisha kuzipiga, ama kwa maana kwamba kwenye kuchangia pasi za mabao ni pasi 3 ambazo amezichangia, lakini akifunga katika kila mchezo. Mchezo uliopita akipachika bao kupitia kwa mkwaju wa penalty, lakini ule mchezo dhidi ya Singida United ambao pia alifunga na hakufunga, ila alichangia kupatikana kwa mabao mawili ambayo yalifungwa na Yipe Jemen pamoja na Haruna Niyonzima ambaye alifunga bao moja na bao la tatu ambalo pia lilikamilisha mchezo huo kumalizika kwa mabao 3-1. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Morrison ameanza vizuri ama amekuja vizuri sana kwenye kikosi cha Young Africans, na mchezo ambao unafuata nafikiri watakuwa wanacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, na huu utakuwa ni mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Tunasubiria tena kuweza kuona maufundi ya Bernard Morrison na kile ambacho atakionyesha kwenye mchezo wake. Sasa utakuwa ni mchezo wa tatu, na kama ambavyo wengi wakitoa maoni yao ama walionyesha kufurahishwa na kusema kwamba Morrison ni mchezaji mzuri na mchezaji mzuri hahitaji muda mrefu wa kusema kwamba eti aangaliwe, ila mchezo tu mmoja anaweza kuonyesha ubora wake ama kuweza kuonyesha kiwango chake cha hali ya juu. Imekuwa hivyo kwa Bernard Morrison na tunasubiria kuendelea pia kuweza kukishuhudia kile kingine ambacho ataendelea kutupatia kwenye ligi kuu na michezo mbalimbali ambayo atakuwa anashiriki. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia na kuchukua muda wako kupitia hapa Voice Kitaa TV, na ikukumbushe tu kama ndo kwanza umeanza kunifuatilia basi ujiunge kwa kusubscribe, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo kwa